Amesimama vyema Waziri Ummy kukomesha surua. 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 Sasa kuanzia leo imefika kikomo.
Ni katika mwendelezo wa utoaji wa elimu na hamasa ya chanjo ya ugonjwa wa surua, ambapo kwa siku ya leo mwitikio umekuwa mkubwa katika kijiji cha Mamba B kama wananchi wanavyoeleza.
Majina naitwa Mama Gloria. Sisi tunashukuru kwa huduma yenu nzuri. Kama sisi walezi tunashukuru sana kwa huduma yenu nzuri, asanteni. Huo ugonjwa unaumiza sana watoto, na washauri na wazazi wenzangu walete watoto kuwatibiwe.
Naitwa Florian Samuel Lamsi. Nimekuja kwa ajili hapa kwa kutoa chanjo ya surua. Ugonjwa ni hatari sana. Nimeamua kuja kwa sababu ugonjwa ni hatari sana. Tawaambia ugonjwa ni hatari sana, linaua. Wawapeleke watoto chanjo. Kuipongeza baada ya kutoa elimu.
Mi naitwa Matayo Ntugwa wa Mamba hapa. Nimeona watu hapa wamejaajaa, nimeona kuna matangazo yanatangaza, nimeona nije nione, nishuhudie kuna tangazo gani. Wazazi nasema hivi, wawalete watoto ili wapate chanjo ili kusudi mambo yaende. Tunahangaika sana kwa ugonjwa huo, tunataka dawa ili kusudi sisi tupate huduma. Tunashukuru sana kwa kuja kututembelea huku.
Mimi naitwa Sofia Kasomangala. Watoto wangu wamepatwa na janga la surua. Ngoni ndio maana nimeamua leo niwalete waje watibiwe. Nashukuru sana kupata hii huduma kwa leo na Mungu awabariki. Na yani wakazane kuleta watoto ili watoto wapate huduma ya surua. Nilipata mtoto wa kwanza alipata baada ya wiki 2 akapata ugonjwa wa surua, akawa ametibiwa, sasa hivi ameendelea vizuri. Nikapata tena wa pili na yeye anaendelea vizuri.
Kutoka kijiji cha Mamba B mkoani Katavi, ni mimi Faustine Gimu.
Ni muda wako sasa wa kumpeleka mwanao akapate chanjo ya surua. Na dalili zake ni kutokwa na vipele na kikohozi kikavu. Peleke mwanao akapate chanjo.